Saa 9 hivi ama saa 7 wakati ukimaliza na tour yangu. Leo ndio nitazungumzia hapa kutoka Kisii na kuzungumzia Wakenya. Lakini wakati huu saa hii mimi vile ningesema ni kwamba ukiona mama, ukiangalia tumbo ya mama, uona ikiendelea kubwa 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 kuwa kubwa, na unaona kweli hiyo sio chakula ameweka katika tumbo, unajua iko nini? Si iko mtoto? Ukiona tumbo iko kubwa, si unajua iko mtoto hapo ndani? Na ni lazima uambiwe ni mtu ati kwa kwamba kuna utazaliwa mtoto. Ni lazima uambiwe. Si wewe mwenyewe macho yako inakuonyesha. Lakini sasa usipochunga mama, umlinde vyake akiwa hapo, akiwa anahangaika na wewe anahangaika ukiwa hapo, na wewe unaona dalili ni kitu gani kinakuja, wewe utakuwa mtu wa namna gani? Si utakuwa mtu bure tu. Kwa hivyo ene muraigua uria ndĩrauga andũ a Gĩthii? Nĩ mũranyita? Kuna haja ya kuongeza kitu kingine hapo? Kuna haja ya kuongeza ingine? Basi wale wanataka kusema ati Mutahi alisema nini, sijui alisema nini. Mimi nimesema tu, ukiangalia mama ambaye ana dalili ya kupata mtoto, mtoto lazima apatikane. Si ndio? Si ndio jameni? Mimi nimesema tu, watu kwa kawaida wanapigana, wanagongana, wanatukanana. Nyinyi watu wa Kisii, saa hii sio ya kubehave normally. Mnasikia? If you behave normally, the world will treat you normally. Kwa hivyo nyinyi mkitaka kuona mbele, mkiwa na macho ya kuona mbele, sasa ni lazima mshikane pamoja, ni lazima muwe kitu kimoja, ni lazima mnasema na msemo mmoja, ndio yote iwezekane. Mwaigua? Mimi hapo sitaongeza ingine. Ile mimi ni kuongeza ni vile Waziri Matiang'i amesema. Anybody can get this disease. You can get it, I can get it. You save my life, I save your life. Tuko pamoja hapo? Tunasikiza? Kwa hivyo mambo hiyo ingine nitazungumza hapo kidogo, tukizungumzia mambo ya COVID-19. Ukweli ni kwamba hata hapa Kisii imeenea, na nyinyi mnajua hivyo. Viongozi wengi, hata viongozi hapa Kisii wameambukizwa na hii ugonjwa na hii virusi. Tumepoteza watu hapa upande wa Kisii, watu wawili wamekufa kwa sababu ya hii virusi. Kwa hivyo tusije tukafikiria ati ni kitu iko mbali sana na sisi. Ukiangalia yule ameketi karibu na wewe, ukimwangalia, hebu mwangalie mfupi, ukimwangalia mfupi.